Katika upatikanaji wa mikopo ya 442, kuna vigezo na masharti ambapo wahitaji wa mikopo hiyo wanatakiwa waifikie, na labda tuseme tu kwamba 442 hizi ni fedha ambazo zinazotakiwa ziwasilishwe na mabaraza haya ya manispaa na halmashauri kwa taasisi hii ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambapo taasisi hizi zinatakiwa ziwasilishe asilimia 10 ya mapato yao ya kila mwezi, ambapo asilimia 4 zinatakiwa ziwafike ziende kwa makundi ya kina mama wanawake, lakini asilimia 4 zinatakiwa ziende kwa makundi ya vijana na asilimia 2 ziende kwa makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Sasa katika upatikanaji wa fedha hizo kuna utaratibu uliowekwa, ikiwa ni pamoja na fedha hizi kutolewa kwa vikundi, maana kwamba sio fedha za kutolewa kwa mtu mmoja mmoja, isipokuwa labda kwa lile kundi lenye mahitaji maalum ambapo masharti yake kidogo yamepunguzwa ukizingatia, ukitofautisha nayo makundi mengine. Lakini kuna kundi jingine, kuna sharti jingine ni kwamba vikundi hivi vinatakiwa vianzishe miradi ya uzalishaji, kwa sababu lengo la mikopo hii ni kupewa fedha walengwa ili waweze kuzalisha na fedha hizi ziweze kuwasaidia katika maisha yao. Na sharti la tatu, ikumbuke kwamba huu ni mkopo ambapo wewe ukikopa ujue kuna mwenzio anahitaji. Kwa hivyo tunakuhitaji kwamba ukisha kukopa mkopo huu kwa yale masharti yaliyowekwa na kile kiwango ambacho unachotakiwa ukirejeshe, basi mkopo huu unatakiwa kurejeshwa. Lakini jambo jingine kwamba fedha hizi zinatakiwa zikatumike kwa yale mahitaji yaliyokusudiwa. Tuna changamoto wananchi hujiorganize kupitia vikundi hivi, lakini once tu akisha kuzipata hizi pesa, basi huanza tena kubadilisha matumizi ya hizi fedha. Wale ambao wanaohitaji kuwa na mke zaidi ya mmoja wanahisi huu ndio wakati wa kwenda kuongeza mke, wale wanaohitaji kwenda kuwanunulia wapenzi wao viwalo, na matokezo yake lile lengo linakuwa halitimii. Lakini sharti jingine ambalo sisi kama mabaraza ya manispaa huwa tunapenda sana litekelezwe, vikundi hivi viwe registered, ili tujue kwamba kikundi kiko wapi, kinapatikana wapi, katibu nani, mwenyekiti nani, yani viwe vina uongozi kamili. Lakini vitu vyote hivi kama havina upendo ndani yake vinaweza vikawa lile lengo lisifikiwe. Lakini mimi nitumie nafasi hii kuambia tu wananchi Baraza la Manispaa Magharibi limeshawekeza fedha nyingi kupitia hii taasisi ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambapo tuna fedha zinazohitaji kuwasubiri wananchi kwenda kuzichukua na kurudi kwao kwa ajili ya kuwaendeleza katika maisha yao, kwa sababu ikumbuke kwamba zile fedha sisi ndio tuliozipeleka, lakini hizi fedha ni za wananchi, na tunawaomba sana wananchi wajiorganize kupitia vikundi kama maelezo yanavyoelekeza, ili na wao waweze kunufaika na kile wanachokichangia na hatimaye kwa pamoja tuweze kuondosha umaskini kwa wananchi wetu.